Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tena njema ya leo ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Natamani tumshukuru Mungu ili tupate kutafakari tena ujumbe wa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza Mungu mwenye uweza na nguvu. Asante kwa ajili ya siku mpya ambayo umeifanya kwa uweza wako na kwa neema yako. Asante kwa uzima na pumzi ambao umetukirimia katika jina la Yesu. Tunaomba toba, uturehemu kwa ajili ya dhambi, uovu na uasi tulipokosea kwa njia ya mawazo, maneno na matendo, ukaturehemu na ukatusamehe katika jina la Yesu. Takasa roho zetu kwa damu ya Yesu. Takasa nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Takasa mioyo yetu na vinywa vyetu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi ndani ya mioyo yetu, nafsi zetu na roho zetu, ukatupe ufahamu utokao kwako, ukatupe na maarifa yatokayo kwako, ukatupe na hekima inayotoka kwako, ukatupe ujuzi na ufunuo wa neno lako unaotoka kwako, tukapate kukuelewa unapozungumza nasi kwa neno lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakuwa na somo ambalo linasema nifanye nini ili niweze kumuona Mungu? Nifanye nini ili niweze kumuona Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatamani kumuona Mungu kwenye kazi, na kila mmoja anatamani kumuona Mungu kwenye ndoa. Kila mmoja kuna namna anatamani kumuona Mungu kwenye eneo fulani la maisha yake. Inawezekana ni kwenye kazi, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwenye maisha yako. Unatamani kumuona Mungu na unajiuliza, nifanye nini ili niweze kumuona Mungu? Ni njia zipi nizifanye ili Mungu aonekane kwenye maisha yangu? Au ni jambo lipi nilifanye ili Mungu aonekane kwenye maisha yako? Na katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 8, Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 8, anasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao wanamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao wanamuona Mungu. Kwa lugha nyingine, wamebarikiwa wenye moyo safi, maana hao wanamuona Mungu. Wamefanikiwa wenye moyo safi, maana hao wanamuona Mungu. Kwa ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, unahitajika kuwa na moyo safi. Ili Mungu aonekane kwenye biashara, unahitajika kuwa na moyo ulio safi. Ili Mungu aonekane kwenye uchumi, kwenye ndoa, unahitajika kuwa na moyo safi. Neno heri manake wamebarikiwa. Neno heri manake aliyefanikiwa. Kwa hiyo wanaofanikiwa kumuona Mungu ni wale wenye moyo safi. Wanaobarikiwa kumuona Mungu ni wale wenye moyo safi. Sasa natamani tusogee tena mbele kidogo. Kitu gani ambacho kinakuwezesha kumuona Mungu? Nimekwambia moyo safi. Lakini ukisoma kitabu kile cha Ebrania, kitabu cha Ebrania, Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi ule wa 17. Anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe Asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu katika mistari hii ambayo natamani tuyaangalie, mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni amani. Jambo la pili ni utakatifu. Jambo la tatu ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni amani. Jambo la pili ni utakatifu. Jambo la tatu ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya amani anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 119 mstari wa 165, Zaburi ya 119 mstari wa 165, anasema hivi, Zaburi ya 119 mstari wa 165, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kitabu cha neno la Mungu kinatusisitiza kwamba amani inatafutwa. Amani inatafutwa. Tena nasema kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo amani inatafutwa, na kama amani inatafutwa, unatakiwa uitafute amani, uipate na uwe nayo. Unatakiwa uitafute amani, uipate na uwe nayo. Kwa nini unatakiwa uitafute na uwe nayo? Kwa sababu amani imeambatana na utakatifu, na pasipo amani huwezi kumwona Mungu. Na ndi kitu ambacho kinazuia wengi wasiwe na amani, au kinachoondoa amani ndani ya mioyo ya watu ni makwazo. Na usipokuwa na tabia ya kusamehe na kuachilia, utajikuta kila wakati huna amani. Na kwa sababu huna amani, na amani inaambatana na utakatifu ili uweze kumwona Mungu. Na ndio maana amesisitiza, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa kitu cha kwanza ni amani. Tafuta kuwa na amani, tafuta kwa bidii uipate amani na uwe nayo. Na kumbuka, ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki, ni kuwa na amani, ni kuwa na furaha katika Roho Mtakatifu. Ina maana kama amani haipo ndani yako, ina maana ufalme wa Mungu haupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kitu cha kwanza, tafuta kwa bidii kuwa na amani. Jambo la pili ambalo nitalizungumza ni uchungu. Uchungu. Katika kitabu hiki tumeona anazungumza kwa habari ya uchungu. Anasema kwamba angalieni mtu asipungukiwe na neema, shina la uchungu lisije likachipuka ndani yake likamsumbua na kutia wengine pia unajisi. Uchungu unasababishwa na kutokusamehe. Uchungu unasababishwa na kutokusamehe waliokukosea. Na usipowasamehe waliokukosea, uchungu utaendelea kubaki kwenye moyo wako na utaendelea kumpa ibilisi nafasi ya kukutesa na kukugandamiza na kukuonea kwa sababu haujasamehe. Tusome kile kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari, kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 26. Nitaanzia mstari wa 25 ili tuweze kuelewa vizuri. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema uchungu ni matokeo ya kutokuwasamehe waliokukosea. Na anasema hivi, jua lisichwe kabla uchungu haujawatoka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu wa kusamehe. Kama unatamani kumuona Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze kuwa mwepesi wa kusamehe ili uchungu uondoke ndani mwako. Na Biblia inasema jua lisichwe kabla uchungu wenu haujawatoka. Nini maana yake? Kwamba ukiendelea kuruhusu uchungu kukaa kwenye moyo wako, ina maana kupitia huo huo uchungu ulionao, shetani atautumia kama mlango wa kukuingizia magonjwa, wa kukuingizia mapepo, wa kukuingizia uharibifu wa aina mbalimbali. Na wewe unatamani umuone Mungu, lazima ukubali kusamehe ili uchungu usiendelee kubaki kwenye moyo wako. Wako ambao wanateseka na magonjwa, wanateseka na nguvu za giza zinawatesa. Wako ambao wanateswa na mapepo, wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na mauti, wanateswa na vitu mbalimbali vibaya. Ni kwa sababu tu hawajakubali kuondoa uchungu ndani mwao. Na ndio maana anasema msimpe ibilisi nafasi. Ina maana saa una uchungu kwenye moyo wako, shetani anatumia nafasi hiyo hiyo ya uchungu ulioiweka kwenye moyo wako kukutesa, kukuonea, kukuingizia vitu vibaya ambavyo vinaendelea kukukwamisha usimuone Mungu kwenye maisha yako. Anasema jambo la mwisho, anazungumza kwa habari ya utakatifu. Utakatifu ndio unaosababisha Mungu aonekane kwenye maisha yako. Anasema na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Na utakatifu unapatikana kwa mtu anayeishi maisha ya toba, kwa mtu anayesamehe, kwa mtu anayeachilia, kwa mtu ambaye amekubali kabisa kuishi maisha ya toba. Sasa iweni watakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni mtakatifu, kwenye Walawi 19 mstari wa 2. Kwa Mungu anatamani tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na anasema Mungu yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu, tena na mtu ambaye ana roho ya kutubu na kunyenyekea. Kwa hiyo ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, lazima ukubali kuwa na roho ya kutubu, ukubali kuachana na dhambi, ukubali kuacha uovu, ukubali kuacha uzinzi, ukubali kuacha uchafu, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Mungu hawezi kuonekana kwa mtu ambaye anaishi maisha ya michanganyo. Lazima ukubali kuacha uovu, lazima ukubali kuacha dhambi, lazima ukubali kuacha uasi, lazima ukubali kuacha manunguniko, lazima ukubali kuacha masengenyo, lazima ukubali kuacha uovu, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Na Biblia inasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu, ni kuachana na dhambi, ni kuachana na uasi, ni kuachana na mambo mabaya yasiyompendeza Mungu, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua unatamani Mungu aonekane kwenye maisha yako, na yako maisha ambayo uliyaishi au unayaishi yanakufanya uendelee kuwa kujiona una makosa na kuwa na hatia. Ni lazima ukubali toba. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikuombee Mungu aonekane kwenye maisha yako, aonekane kwenye biashara zako, aonekane kwenye uchumi wako, aonekane kwenye kazi zako, aonekane kwenye familia yako, aonekane na kwenye ndoa yako. Lakini lazima ukumbuke kuwa na moyo safi, kuwa na amani, kuwa na utakatifu kutasababisha Mungu aonekane kwenye maisha yako. Kuachana na uchungu kutasababisha Mungu ajifunue kwenye maisha yako, na Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namleta mtazamaji huyo mikononi mwako e Bwana. Natambua kabisa kiu na shauku aliyo nayo ndani ya moyo wake ni kutamani kwamba akuone we Mungu kwenye maisha yake. Nami e Bwana namleta mpendwa mtazamaji huyu mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunasimama na roho ya toba sawasawa na neno lako la Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 15. Imeandikwa ya kwamba we Mungu ni mtakatifu, unaketi mahali patakatifu, na ndani ya mtu ambaye anatubu na kunyenyekea, wewe Mungu ndipo unapoketi. Nami nasimama mbele zako kwa roho ya toba na unyenyekevu, ninatubu e Bwana kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya hatia, kwa ajili ya uchungu wa kila namna ambao unazuia tusikuone we Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunatubu na kuomba rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu rehemu uovu wa kila namna, Mungu rehemu uasi wa kila namna, Mungu rehemu makosa, Mungu rehemu kila uchungu, kila huzuni na mashtaka na uharibifu na masengenyo ya kila namna. Rehemu e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila jambo ambalo limesimama likizuia tusiwe na amani, makwazo ya kila namna yaliyokaa kwenye moyo yanayozuia tusimuone Mungu, tunatubu na kuomba rehema mbele za uso wako. Kila uchungu unaozuia tusikuone we Mungu, tunatubu na kuomba rehema. Kila dhambi inayozuia tusikuone we Mungu, tunatubu e Bwana, maana umesema heri wenye moyo safi, maana hao wanakuona Mungu. Mungu mtakatifu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mioyo ya watazamaji hawa, kuitakasa mioyo yao, kuitakasa mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tazama kiu na shauku.